Kullama ruziqu minha, kila watakavyoruzukiwa katika hivyo vinavyoota peponi, min thamaratin, katika matunda ya kule, rizqan, ikiwa ni riziki kwao, wanapewa riziki, matunda ya aina mbalimbali. Kila mtu akivuna akila matunda ya kule, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, watakuwa wanasema haya si ndo kama yale tulokuwa tunaruzukiwa kabla ya kuja huku, bimaana wanayakumbukia duniani. Kullama utu ataan, kila watakapopewa kile walichopewa, waruziku rizqan, kila wakiruzukiwa riziki, chakula wale, min thimari ljanna, katika matunda yanayopatikana kule peponi. Qalu, waumini hawa watakuwa wanasema, yani baada ya kupata lile tunda, kuona lile tunda ambalo kwake yeye litakuwa ni chakula, kabla hajala atakuwa anashangaa na kujiuliza, atasema hadha alladhi ruziqna min qablu, haya si ndio yale tulokuwa tunaruzukiwa kule kabla hatujaja huku? Si ndio yale machungwa ya ndijani tulikuwa tunanunua Kwerekwe? Haya si mananasi ya Donge? Hili si fenesi hili? Lakini anakumbuka yale matunda akiyaona, yani akiyaona yale matunda atarejesha akili yake aseme haya nilikuwa natumia duniani. Yani watasema hadha mithlu taami alladhi quddima ilaina qabla hadhihi almarra, chakula hiki ni mfano wa chakula tulichopewa kule nyuma kabla ya sasa hivi kuja hapa, na leo naletewa yale yale ambayo nimezoea kuyatumia kule nilikotoka. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema inna ahla aljannati yurzaquna min thimariha, hakika ya watu wa peponi wataruzukiwa matunda ya kule peponi. Watakapotoka majumbani mwao wakatembea tembea kwenye mashamba na bustani zao, watakuta mle matunda ya aina mbalimbali. Taatihim bihi almalaikatu, malaika watakuwa wanawaletea yale matunda. Fa idha quddima lahum marratan thaniya, lakini kama alipewa kabla masaa machache nyuma, atakapoletewa tena mara ya pili, qalu, atasema au watasema, yani kila wakifanyiwa hivi. Kwa mfano, muda mchache uliopita aliletewa embe, baada ya masaa kadhaa analetewa tena embe. Hasa analetewa tena embe, na dasturi ya binadamu huwa anakinai mapema. Akiletewa embe wakati alishapewa huko nyuma, atasema hadha alladhi ataitumuna bihi min qablu, hichi ushaniletea kabla, muda mchache uliopita ushaniletea, nshakula mie embe leo. Fatakulu almalaika, malaika watakuwa wanawaambia hawa watu, yani aliletewa tunda kabla, katumia kala, baada ya muda analetewa tena kama lile. Atahoji mtu wa peponi aseme hadha alladhi ataitumuna bihi min qablu, mushatuletea matunda haya muda mfupi tu kabla. Fatakulu almalaikatu, malaika kule peponi watakuwa wanasema kul ya abdallah, hebu kula ewe mja wa Allah, usiwe hivyo. Kul ya abdallah, hebu kula na hili ewe mja wa Allah. Fallaunu wahidun, rangi tu inafanana na lile ulilokula. Umekula lile ushaonja ladha yake, hebu kula na hili. Fallaunu wahidun, rangi tu inafanana na ile. Kweli embe hii embe na ile embe rangi zake zimefanana. Fallaunu wahidun, rangi ndo ile ile moja. Watumu mukhtalifun, lakini ladha yake tofauti. Hebu onja na ladha hii.
Yani peponi hakuna kitu ukapewa mpaka ukakinai kikakukifu ukawa tena hukihitaji tena, yani unabadilishiwa badilishiwa. Kwa hiyo malaika watamwambia, hebu kula ewe mja wa Allah, hii rangi tu inafanana na ile uliyokula, lakini hili ladha yake tofauti na ile, hebu testi na ladha hii. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wa utu bihi mutashabiha, watavikuta vitu vingine vinafanana fanana. Hili aliloletewa sasa hivi limefanana na lile alilopewa kabla yake. Tafsiri ya pili hiyo wanasema kwamba ni kule kule peponi, kwa kurejeshewa rejeshewa mara kwa mara, mtu anashangaa, hichi nishapata nishapewa, anaambiwa onja na hichi, hichi ni tofauti na kile. Lakini kingine, tafsiri nyingine wanasema atakapoona kwa mara ya kwanza mtu matunda peponi, atakumbuka ya dunia, aseme haya si ndo tulokuwa tunatumia duniani? Ataambiwa hapana, haya na ya duniani tofauti kabisa, japokuwa yanafanana kwa umbo na sura. Yani mutashabihan fi shakli wal manzari, yanafanana matunda wanayopewa kwa shakli yake, yani umbo, wal manzari, na muonekano wake. Kapewa embe na kabla alipewa embe, kweli ni embe, lakini atakapokula atakuta ni tofauti embe hii na ile aliyokula. Hii bora zaidi kuliko aliyokula mwanzo. Atafurahi zaidi kuila hii kama alivyofurahi kula ile ya kwanza. Kwa hiyo wautu bihi mutashabiha, watakuta kama yameshabihiana yale matunda, fi shakli wal manzari, kwenye shakli yake, yani physical appearance na muonekano wake. La fi tumi wal makhbar, sio kwenye ladha na virutubisho vitakavyopatikana kwenye hilo tunda. Ladha yake tofauti na faida tofauti inayopatikana mwilini, kwa sababu vyakula vya duniani mtu akila vinambadilisha, anakula panapatikana mabaki, anakwenda haja. Lakini vyakula vya akhera haendi haja mtu, chakula chote anachokula kinatumika saa hiyo hiyo mwilini. Duniani mtu anazaliwa mtoto, anakuwa kijana, anafika mtu mzima, anabadilika, alafu mwisho anazeeka. Hapa ni mahala pa muda, mwisho wake anakufa. Kule kuna maisha ya milele, hakuna watu kuzeeka wala kufa wala kuumwa. Kwa hiyo chakula anachokula, kinywaji anachokunywa kinatumika chote kumuimarisha mwili wake, na siku zote anaonekana mzuri kuliko jana huyu mtu wenyewe. Kwa hiyo na vyakula vyake vinakuwa vya thamani tofauti na hivi vya hapa ambavyo ukikosea step mara tumbo linachorora unaenda kuendesha, mara sijui unaumwa, mara hivi umevimbiwa. Kule hakuna tabia za vyakula vya kule, hazina tabia kama tabia za vyakula vya hapa. Kwa hiyo watavikuta kama vimefanana kwa sura na muonekano, lakini ladha yake na faida zake mwilini zitakuwa ni tofauti. Qala Ibn Jariri, Sheikh Ibn Jariri amesema, yani maana yake anakusudia Allah kusema wa utu bihi mutashabiha, mutashabihan fil launi wal mar'a, matunda hayo yatakuwa yanashabihiana kwa rangi na muonekano. Walaisa yushabihu fi tumi, lakini hayashabihiani kwenye ladha. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni mwingine Habrul Islam Ibn Abbas anasema la yushabihuhu shay'un mimma fil jannati ma fi dunya illa fi sama illa fil asma'i. Ibn Abbas anasema la yushabihuhu shay'un, matunda watakayooneshwa watu peponi hayashabihiani na chochote, mimma fil janna, katika matunda yaliyoko huko peponi hayashabihiani kwa chochote, ma fi dunia, na matunda yaliyopo duniani, illa fil asma'i, isipokuwa yatakuwa yanashabihiana kwenye majina tu. Mtu kwa sababu kazoea chungwa, akiliona la kule atasema hili chungwa, Ataliita chungwa, lakini atakapokula chungwa la kule halishabihiani kwa chochote na chungwa alilozoea kula hapa. Ndo anavyosema Ibn Abbas, hapa na kule tofauti. Hapa unazeeka, kule huzeeki. Hapa umekabiliwa na kifo, kule kifo hakuna tena. Hapa kuna maudhi mbalimbali, tunakerana kwa tabia, kila mmoja ana tabia mbaya, mwenzake haipendi. Kule anasema Allah anawaondoshea hivyo vitu. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tunawaondoshea yale yaliyomo katika vifua vyao, mambo yasiyopendeza pendeza yanayosababisha maudhi, magomvi, chuki. Wataingia peponi ikhwana, kama ndugu. Kwa hiyo vya hapa na vya kule tofauti kabisa. Hakuna kinachoshabihiana cha peponi na vilivyopo duniani isipokuwa kwenye majina tu. Ibn Abbas anasema.